Inena katika maandiko matakatifu. Tunapoenda kuanza, tunakaribisha yoyote. Ile kitu ambacho tunahitaji ni sikio tu, na sio sikio tu, bali pia uwe mwenye kuitenda neno ambalo tunaweza kulisikia. Tunaanza na mafundisho, tunaanza na Bible study, baadaye tutakuwa na maswali, mwisho tumalizie na kipindi cha unabii, kwa sababu hiyo ndiyo taa ya maisha. Msomaji,
Naam.
nipe andiko moja, nisaidie kitabu ni cha Marko 16:15. Tunapoanza mkutano wetu wa siku ya leo, tunakaribisha kila mmoja, tunakaribisha Muislamu, tunakaribisha Wakristo wote, tukuja kujua ama tukuje kutambua ni imani gani ambayo tunastahili kuenenda nayo. Tunastahili tuwe na imani moja, kwa sababu hiyo ndiyo ambayo Mungu anaitambua, ambayo itaweza kupeleka watu mbinguni. Lakini tunapotazama sisi wote Wakristo tunatumia Biblia moja, lakini tumegawanyika sana. Ukiangalia Wakristo tumegawanyika katika njia mingi. Biblia ni moja, lakini hatuwezi elewana. Tuko na Wakristo ambao wanaenda kanisani siku ya Sabato, na kuna wenye wanaenda kanisani siku ya kwanza ya juma. Sasa tuna kazi yetu hapa, tunataka tujue ipi siku sahihi ya ibada, ili tutakapofikia katika umoja wa imani hiyo, ndipo pia tutaweza kuenda mbinguni tukiwa na imani moja. Lakini tukiendelea na mgawanyiko kama hiyo, ndio maana hata Yesu wetu amekawia. Msemaji umefika?
Naam.
Soma.
Akawaambia,
Yesu akawaambia,
enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
changamka, tuwahubiri Injili kwa kila kiumbe aaminiye.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka.
Kumaanisha Yesu alitupea amri akasema tutembee ulimwenguni mote tukahubiri Injili kwa kila kiumbe. Atakayeamini na kubatizwa, yeye ndiye ataweza kufanya nini?
Ataokoka.
Yeye ndiye atakayeokoka. Sasa jukumu letu hapa ni tunahubiri Injili kwa kila kiumbe. Viumbe vyote vya Mungu, hata hii mawe pia ni viumbe, wataweza kusikia Injili. Wanadamu wakikataa, ushuhuda utabaki kwa hii mawe. Unajua Yohana Mbatizaji aliwaambia Wayahudi, mkikataa Injili, hii mawe itahubiri. Na usifikirie ati Biblia imebadilika, ni ile ile tu. Sasa mwalimu wangu, nataka unipe maandiko mawili na ukae tayari, kwa sababu ukuje upee watu elimu.
Naam.
Mimi wacha niweke tu utangulizi, wewe ukuje uendelee. Baadaye tutakuwa na kipindi cha maswali. Hebu nipe kitabu cha Mathayo pia, Mathayo 28 mstari wake wa 19.
Mathayo 28.
19 tushikanishe na ile ya Marko. Leo Wakristo wamegawanyika kwa njia mingi. Oh, lakini sasa Wakristo wenyewe hata hawajiulizi, mbona Biblia ni moja lakini makanisa ni mengi? Mkristo wa kweli lazima awe na swali kama hilo. Tunatumia Biblia moja lakini hatuelewani kwa nini. Wewe kama ni Mkristo na hujajiuliza swali kama hilo, ujue ndugu yangu uko katika njia ya kupotea. Lazima ujiulize, huyu Mungu ambaye anaabudiwa Ijumaa, huyu Mungu ambaye anaabudiwa Jumamosi, huyu Mungu ambaye anaabudiwa Jumapili ni Mungu mmoja kweli? Lakini Wakristo wa siku hizi wamependa anasa kuliko neno la Mungu. Ndio maana wanadanganya makanisani kila siku. Utadanganya siku ya mwisho utapotea. Utatoa sadaka yako kila siku, utaimba hii kwaya kanisani, lakini mwishowe Yesu hatakutambua. Unajua kila kitu ambacho kinaweza okoa watu ni mafundisho ya Biblia ya kweli. Saa hizi mwalimu wangu, hadi sasa mimi nikuja hapa nianze kuambia Yesu, kuambia watu Yesu anarudi.
Naam.
Hadi Yesu anarudi. Kwani kuna mlevi mgani ajui kwamba Yesu anarudi?
Kile kitu ambacho kitaokoa watu ni kuambia kwamba yale mafundisho ambayo mnapokea makanisani mwenu ni ya uongo ama ni ya ukweli. Hiyo ndio itakuja kukuokoa wewe. Lakini wewe ukiwa tu umefunga masikio hutaki kusikiza, kwa sababu tuko hapa, wewe ni sisi, ati sisi sio pastor wako, utapotea. Mtu ambaye hayuko tayari kusikiza neno la Mungu, hata kama si mchungaji wake, atapotea. Wayahudi walikataa kumsikiza Yohana Mbatizaji kwa sababu hawakuwa pasta wao, kwa sababu hawakuwa ameenda akasoma theology kama mapasta wao. Ndio maana Wayahudi wengi walimkataa. Walipomkataa Yohana Mbatizaji, automatically wangemkataa Yesu, kwa sababu Yohana alikuwa atengeneze njia ya kuja kwake Yesu. Hata sisi pia tunatengeneza njia ya kuja kwake Yesu mara ya pili. Sasa ukikataa ujumbe wetu, automatically Yesu atakaporudi hatakutambua. Soma andiko.
Pumzi ya Mungu inasema hivi: basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu,
Twende. Enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa kuwa nani?
wanafunzi
Tufanye mataifa kuwa wanafunzi wa nani?
wa Yesu.
Lazima watu wakuwe wanafunzi wa Yesu, na ndiyo watu waingie watayarike kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Lazima wakuwe wanafunzi wa Yesu. Mwalimu wangu, nipe kitabu cha Yohana 8 mstari wake wa 29.
Naam,
Lazima watu wakuwe wanafunzi wa Yesu ndio waweze kukubali maneno yao. Unajua mwalimu, yaani kama kuna watu wako na shida saa hii, watu ambao hata hawajielewi, ni hao Wakristo wa siku hizi.
naam,
Wakristo utawapata wamekaa kanisani miaka 20, lakini hata Biblia yenyewe hana. Na unajua mimi nashangaa sana na Wakristo, mwalimu wangu amekaa kanisani miaka 20 na Biblia hana. Ako na simu ya 100,000, Biblia ya shilingi 1,000 hana. Na yeye huyo huyo Mkristo ndiye bado anangoja Yesu ampeleke mbinguni. Wewe tafuta mbingu yako mapema kabla Yesu hajarudi. Hata kununua Biblia peke yake haujanunua. Sasa wacha ikuje ile fake yenye mnatengenezewa, muone kama mtaenda, muone kama Yesu mwenye mnasema atarudi muende naye mbinguni, muone kama mtaenda. Biblia ambayo inakuja itakuwa fake, itakuwa na mambo ambayo inapotosha watu. Sasa hii kama haujawahi kuwa na mpango wa kununua Biblia, enda tafuta. Kama hujawahi kuwa na mpango wa kusikiza neno la Mungu, anza my friend kufanya mpango wa kutafuta uso wa Mungu, kwa sababu dunia tunayokaa, mwalimu wangu, hebu nisomee Danieli 12 mstari wako wa kwanza.
naam.
Hebu weka kwamba kwa ile 12:1 kitabu ni cha Danieli. Yaani kama hujawahi kuwa na mpango wa kusikiza neno la Mungu, ndugu yangu, anza kutafuta uso wa Mungu mapema kabla siku hazijakuondokea. Saa hii sauti inaitana mapema, wewe unakaidi. Kuna siku inakuja kiza litaiandama hii dunia. Twende mwalimu,
Pumzi ya Mungu inasema hivi: wakati huo Mikaeli atasimama jemedari mkuu,
twende. Wakati huo Mikaeli atasimama jemedari mkuu, twende.
asimamaye upande wa wana wa watu wako,
Asimamaye upande wa wana wa watu wako.
na kutakuwa na wakati wa taabu,
Kutakuweko na wakati wa taabu.
mfano wake haukuwepo tangu lilipoanza kuwapo taifa.
Mfano wa taabu ambayo inakuja hii dunia haijawahi kuweko tena. Yaani kumaanisha Wakristo msipojipanga vizuri na msome Biblia, mtakuja kujipata kizani ambayo utalaumu mchungaji wako, lakini yeye pia atakuwa analia kama wewe. Akiungua pande hii, wewe unaungua pande hii. Unalia huku, yeye analia huku. Kwa sababu ulikataa neno la kweli. Yaani kama mchungaji wako anakuambianga tu barikiwa, toa ubarikiwe, hajawahi kuambia hii dunia inakuja kupatana na shida. Anza kujiandaa mapema ndugu yangu. Yaani Wakristo ukitaja dhambi kwa jina wanasema una hukumu. Ukishaanza kutaja dhambi ya wanadamu wataanza kusema huyu kazi yao ni kuhukumu. Sisi tunahukumu kwa sababu tumepewa kibali na Biblia. Tunakuwekea maandiko uendengo ukitafakari na huko mbele. Mwalimu wangu, sasa mimi nipe 55:5 kitabu cha Isaya ninapomaliza kuweka utangulizi.
Naam.
55:5 kitabu ni cha Isaya.
Pumzi ya Mungu inasema hivi: tazama, utaita taifa usilolijua na taifa lisilokujua.
Twende. Tazama. Twende mwalimu. Soma 7.
Inasema hivi, mtu mbaya na aache njia yake,
Soma vizuri mwalimu, twende.
mtu mbaya na aache njia yake.
Na ache mbaya, si ndio?
Naam.
Mtu mbaya na ache njia yake.
Na mtu asiye na haki,
Rudia andiko mwalimu. Mtu mbaya na ache nini?
mtu mbaya na aache njia yake.
Mtu mbaya na ache njia yake mbaya, si ndio?
Naam.
Wewe kama kuna njia zako ambazo unafanya ni mbaya, ni wakati wako saa hii wa kuacha zile njia zako. Saa hizi ni wakati ambao umekaribia uache njia zako mbaya. Kama umekuwa mwizi, kama umekuwa msharati, anza kujiangalia mapema. Anza kujiangalia mapema kabla giza halijaingia hii dunia. Hii dunia giza litakuja kuingia. Saa hii tunapowaambia mnaona hao watu ni kama watu ambao wanacheza cheza. Waacha kucheza machoni penu, lakini kuna siku Mungu atakuja kuwauliza, mlisikia? Hapana, tulisikia. Alafu sasa mimi sina budi, wacha tukapige dua ninapomkaribisha mwalimu wa kwanza. Mwalimu wangu, nisomee kitabu cha Timotheo wa kwanza 2:1, niweke dua alafu tuingie katika mafundisho.
Naam. Basi kabla ya mambo yote, nataka dua, sala na maombezi zifanyike kwa ajili ya watu wote.
Basi soma soma, maliza. Biblia inasema kabla ya mambo yote tunahitaji dua, sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Unajua mwalimu, siku hizi hata mtu anatoka kwa nyumba aombi, anaenda shughuli zake aombi, na huyo ni Mkristo ujue. Kitu chenye anaamka nayo ya kwanza, anaangalia simu yake kama imejaa moto. Hiyo ndio ya kwanza, ndio anaamka nayo. Na yeye bado ni Mkristo, bado ni Mkristo huyo, anataka Mungu amsaidie aende mbinguni. Mwalimu, acha tukafanye dua ndipo tufungue mkutano wetu, tukaombe.
Naam.
Baba wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya jioni ya leo. Tazama, umekuwa mwaminifu, umetulinda tangu jana tulipofumukana. Baba, tulikusihi tukaweze kukutana tena, sifa na utukufu zikaweze kukurudia. Tunapoanza mkutano wetu wa siku ya leo, tuanze na wewe ukuwe kiongozi tunapoendelea hadi tutakapofika tamati. Tusaidie Mungu, ukatusamehe dhambi na makosa yale ambayo Baba tumenena kwa njia moja ama nyingine, na hata tukatenda. Mungu, tunaomba mwenyewe ukaweze kutusamea. Bariki wasikilizaji ambao tuko nao siku ya leo, ukawakusanya kwa sababu roho yako inasema utaweza kuwakusanya wakaweze kusikia neno lako la kweli. Yule mwalimu ambaye anakuja kwa ajili ya mafundisho, mwenyewe ukaweze kumjalia neema na baraka zako. Katika jina la mwanao Yesu Kristo tunaomba tukiamini. Tushaweka utangulizi, wacha tukaingie katika mafundisho. Hii sauti iko chini sana, sio?
Ukiweka kwa mdomo.
Okay. Sawa, hebu enda tu. Hii sauti iko chini bwana, mimi sipendi hiyo sauti ikiwa hivi.
Mwalimu wangu,
Na mwalimu,
Mathayo 5:17.
kitabu ni cha Mathayo 5 mstari wake ni wa 17.
Naam. Naam.
Biblia Takatifu neno la Mungu inasema 17 mstari ya kuwa nilikuja kutangua torati au manabii, la si kuja kutangua wala bali kuitimiliza.
Inasema 17. Naam. Au manabii, bali. Naam.
Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka,
Naam. Amin nawaambia mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka.
yodi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka hata yote yatimie.
Naam. Naam. Kwa hivyo tumeona kwamba mbingu na nchi zitakapotimiliza hata nyodi moja wala nukta moja haitaondoka. Kwa hivyo tunawakaribisheni kwa mafunzo ambaye alitochukua muda mrefu sana. Tutaenda kadri wakati utakavyotujalia. Katika funzo letu tutakuja kuangalia hali ya wafu. Manake fundisho limechipuka kwamba wengine wanaamini kwamba wafu wanaongea, Wengine wanaamini kwamba wafu wale waliokufa wameenda mbinguni, na wengine pia wanafanya makumbusho ya wafu. Kabla tuingie katika somo, mwalimu wangu, 11:28 Luka.
Naam mwalimu. 11:28 kitabu ni cha Luka.
Naam.
Inasema, acha nikaifikie mwalimu wangu.
Inasema 11:28.
Kitabu ni cha Luka.
Naam.
Biblia inasema, lakini yeye alisema,
Lakini Yesu alisema hivi,
afadhali heri walisikia neno la Mungu
afadhali heri wasikiao neno la Mungu na kulishika.
na kulishika.
Kwa hivyo mapenzi yetu hapa kuja kadri Mungu anavyotujalia kwamba tukuje tufundishe, na yeyote atakaye kukua katika funzo hili akaweze kushika somo, sio kuwa mtu wa kusikiliza tu baadaye unaanza kukumbuka sijui nini mwalimu alifundisha nini. Sasa tunaingia katika somo ambayo tutajifunza kwamba je, wafu mtu akifa anaenda mbinguni au la? Na tutaanza kwa mafundisho na tunakaribisheni sana mwalimu wangu.
Naam mwalimu.
Kabla tuingie katika funzo, Biblia inatuonya hivi katika Methali 14:15 inatuambia kwamba tusiamini neno lolote, bali tuchunguze njia ambayo tunaiendea.
Naam.
Soma.
14:15 kitabu ni cha Methali inasema hivi 14:15, mjinga huamini kila neno,
Inasema Methali inasema. Kwa hivyo tumeona kwamba Biblia inatuambia mjinga ndiyo huwa anaamini kila neno,
bali mwenye busara huangalia sana aendavyo.
bali mwenye busara. Kwa hivyo tumeona mwenye busara anaangalia sana jinsi anavyoenda.
Aendavyo.
Kwa hivyo Biblia imetuonya kwamba mjinga ndiyo huwa anaamini kwamba akiambiwa hili anaamini, akiambiwa hili anaamini. Kwa hivyo tunataka kujua kwamba je, mtu akifa anaenda mbinguni? Na je, ni halali kufanya makumbusho ya wafu? Na je, ni vizuri au ni kama watu wanaofikiria kwamba mtu akifa mara anatokea sehemu fulani anaongea na watu wake? Tunataka kuangalia katika funzo na kuweza kujifunza, kwa sababu Biblia inatuambia kwamba katika Hosea 4:6 watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa. Na hivi tunataka kuchunguza, kwa sababu mpaka tukuwe na maarifa, kwa sababu hatutaki kupotea kama Biblia inavyotuonya. Mwalimu wangu, Mhubiri 12:7
Naam. Mhubiri 12 mstari wake ni wa 7.
7. Naam.
Biblia Takatifu inasema 12:7 kitabu ni cha Mhubiri.
Inasema naam,
Inasema, nayo mavumbi kuirudia nje
mavumbi kurudia nchi
kama yalivyokuwa, nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa.
kama yalivyokuwa, nayo roho. Kwa hivyo tumeona kwamba mavumbi hurudia nchi kama ilivyokuwa, nayo pumzi ya Mungu hurudia Mwenyezi Mungu.
Aliyeitoa.
Sasa wacha tuangalie kwamba binadamu je, ni nini na nini, au binadamu ameumbwa vipi? Kwa sababu wengine wamekuja na ufundisho kwamba mtu akifa anasema kwamba Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Sasa tunataka kuangalia, je, Biblia inatufundishaje? Tusaidie Mwanzo 2:7.
Inasema Mwanzo 2:7, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
Naam. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
akampulizia puani pumzi ya uhai, akampulizia puani pumzi ya uhai.
akampulizia nini? Kwa hivyo Biblia inapotuambia katika Mhubiri 12:7 mavumbi hurudia nchi na pumzi ya Mungu hurudia yeye aliyeitoa. Kwa hivyo tunaona kwamba binadamu ako na vitu viwili, ama ameumbwa kwa njia mbili. Njia ya kwanza ni mavumbi na njia ya pili amepuliziwa pumzi. Sasa hivi watu wanapochipuka na kusema kwamba Mungu, mtu amekufa, unasikia mwingine anasema kwamba Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Wengine wanakuja nasema hivi ati amekufa, tushamzika na tayari anacheza na malaika. Mwalimu wangu, wacha tuangalie Yakobo 2:26.
Na mwalimu,
Tuangalie kwamba je, mwili pasipo roho inaweza kuwa hai? Yakobo 2:26.
Yakobo 2:26.
Naam, kitabu cha Yakobo.
Kitabu cha Yakobo 2:26.
Pumzi ya Mungu inasemaje?
Inasema hivi mwalimu, 2 mstari wako 26.
Naam. Naam.
Kitabu cha Yakobo, maana kama vile mwili pasipo roho umekufa,
Naam. Maana kama vile mwili pasipo roho imekufa, vivyo hivyo.
vivyo hivyo imani pasipo matendo imekufa.
Kwa hivyo tumeona kitu ya kwanza kwamba mwili pasipo roho imekufa. Tumeona kwamba kumbe kuna mwili na kuna roho. Mwalimu wangu, tumeona kuna nini?
Naam mwalimu, kuna mwili na roho.
Kuna mwili na roho.
Naam.
Sasa watu wengine wanachipuka kwamba na fundisho kwamba mtu akifa anaenda mbinguni, kama alikuwa mwenye haki anaenda mbinguni direct, na kama alikuwa mwenye dhambi anaenda jehanamu. Hiyo fundisho si kweli. Wacha tuchunguze tuone kwamba je, huyo roho hurudia mwenyewe kivipi? Nisaidie Ayubu 27:3.
Ayubu 27 mstari wake ni wa 3.
Naam.
Biblia Takatifu neno la Mungu linasema 27:3 inasema, kwa uhai wangu ungali mzima ndani yangu, na roho ya Mungu i katika pua yangu.
Naam. Inasema kwa kuwa uhai wangu, naam, na roho ya Mungu hii katika, tumeona kwamba maandiko inatuambia roho ya Mungu huwa katika pua ya binadamu.
Pua yangu.
Sasa tumeona kwamba Mwanzo 2:7 inatufundisha kwamba binadamu ameumbwa kwa mavumbi ya ardhi na akapuliziwa pumzi ambayo ni ya Mwenyezi Mungu. Sasa tuangalie maandiko kwamba je, wafu na walio hai wako vipi vipi? Nisaidie 12:27 kitabu kile cha Marko.
12:27 kitabu ni cha Marko.
Naam. Naam.
Biblia Takatifu inasema
Naam.
12:27 Marko inasema, yeye si Mungu wa wafu, yeye si Mungu wa wafu, bali wa walio hai.
Naam. Ati nini? Yeye si Mungu wa wafu, bali walio hai, hivyo mwapotea sana.
Hivyo wampotea sana
Kwa hivyo Yesu ametuambia kabisa mapema kwamba Mungu ni Mungu walio, Mungu ni Mungu walio hai.
wa walio hai. Naam.
Sasa tuangalie kwamba wakati mtu anakufa, wale ambao huwa wanafundisha kwamba mtu akikufa anaenda mbinguni, na kabla waende wakamzike, wanamfanyia kitu inaitwa ibada, wakiwa pamoja wanampeleka katika makanisa kumuombea, na Biblia imetuambia kwamba Mungu ni Mungu wa watu walio hai. Sasa tuangalie, je, waliokufa wanaweza kumsifu Mungu? Nisaidie Zaburi 115:17.
115:17 kitabu cha Zaburi 115 mstari wake wa 17.
Naam. Naam. Naam.
Biblia Takatifu inasema, sio wafu wamsifuo Bwana, sio wafu wamsifuo Bwana,
Inasema ati nini? Kwa hivyo tumeona kitu ya kwanza, wafu hawezi kumsifu Bwana.
wale wowote washukao kwenye kimya.
Naam.
Inasema, bali sisi tutamhimidi Bwana tangu leo na hata milele.
Naam. Basi tumeona kwamba sio wafu wamsifuo Bwana. Wafu ama mtu aliyekufa hawezi kumsifu Mwenyezi Mungu. Amekufa na fikra yake imepotea. Nisaidie Mhubiri 9:4-5.
Kitabu ni Mhubiri 9:4.
5 mpaka 6.
Mhubiri
Mhubiri 9 4:5-6.
9 Na inasema hivi.
Pumzi ya Mungu inasema,
Acha tuanze ile inasema kwa kuwa inasema kwa sababu walio hai wanajua kwamba watakufa, wanajua kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote,
kwa kuwa, naam, kwa sababu walio hai wanajua nini? Naam, ati wafu hawajui neno lolote,
wala hawana ishara tena,
hawana ishara tena.
maana kumbukumbu lao limesahauliwa.
Asante. Kwa hivyo tumeona kwamba Biblia imetuambia wafu hawana ishara tena, kumbukumbu lao limeishia. Na mwalimu wangu, na wale ambao wanasema kwamba mtu akifa anarudi kwake, mara anaongea na watu wake.
Mwalimu
Je, hao wanasema ukweli au wanadanganya? Nisaidie, wajue si ajabu wakati mtu wa kwako amekufa, lakini wewe si msomaji wa Biblia, uko kwa dunia, alafu unaamuka asubuhi ama unaenda kulala, unakuta pengine alikuwa mke wako, alafu unamkuta kitandani na ulishamzika. Hiyo ni fikiria potovu. Huyo si mke wako, huyo ni shetani mwenyewe. Mwalimu wangu, saidia Wakorintho wa kwanza 11:14.
na mwalimu 11:14 kitabu cha Korintho wa kwanza.
Huyo hujaona mke wako, umeona shetani mwenyewe. Sikiliza hii, kwa sababu huyo si mke wako, shetani amevaa sura ya mke wako. Huyo sio mke wako kabisa. Mwalimu wangu, soma 11.
Na mwalimu Wakorintho wa kwanza mstari wake, acha nikafike mwalimu.
Wakorintho wa kwanza 11 mstari wake ni wa 14.
Inasema hivi mwalimu, 11:14 inasema, je, Wakorintho wa pili mwalimu ama wa kwanza?
Naam, naam, naam. Wewe ndio unajua.
Acha niisome mwalimu.
Naam, naam, naam.
Inasema Wakorintho wa pili 11 mstari wake wa 14, wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru,
Inasema wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe nini?
mfano wa malaika wa nuru.
Basi hapo tumemaliza kwamba wakati mtu amekufa akutokee, we piga dua, huyo ni shetani mwenyewe, kwa sababu amejigeuza na kavaa sura ya huyo mtu wa kwako. Shetani ameteka nyara akili ya watu na fundisho kwamba mtu akifa anaweza ongea. Mara Wakristo wengine hata si Wakristo wanajifanya Wakristo, wanasema hivi kwamba mtu akifa mpaka afanyiwe makumbusho. Uongo, uongo nambari 1. Mwalimu wangu nisaidie Mhubiri 9:10.
Na mwalimu Mhubiri 9:10 inasema hivi mwalimu wangu.
Kwanza kabisa kabla ukufe, angalia njia yako. Manake watu wengi siku hizi wameasi amri ya Mwenyezi Mungu. Wameasi amri ya Mwenyezi Mungu kwa kufanya hivi, kwa kutojua sheria ya Mwenyezi Mungu na kutofanya mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu wengine wanakufa kifo ya kusikitisha sana. Kifo, mwingine amekufa shimoni, mwingine anakufa kama amejinyonga, mwingine amekufa kama anacheka, mwingine anakufa kama amekodoa macho. Mwalimu wangu, kabla usome hii andiko, tuangalie watu wa Biblia walikufa vipi.
Na mwalimu, naam kabisa.
Nisaidie Mwanzo 49.
Mwanzo 49.
Naam.
Mwanzo 49 mstari wake ni wangapi mwalimu?
Naam. Soma haya ya mwisho 33.
Inasema hivi, inasema basi Yakobo alipokwisha kuwaagiza wanawe, akavunja miguu yake, akakunja miguu yake kitandani, akafa.
Basi naam, akakunja nini? Naam. Na wale wanakufa kama wanaona,
Sijui hiyo mwalimu.
mwingine anakufa kama anacheka. Mwalimu wangu, kwani wewe hujaenda mochari?
Na mwalimu, naogopa.
Sikiliza kwanza kuna maneno yananishangaza sana. Ukisoma Biblia hakuna mtu aliwahi hifadhiwa katika mochari, lakini siku hizi imekuwa biashara.
Imekuwa biashara ya kunoga sana. Mwalimu wangu, nisaidie 20:18 28, Matendo ya Mitume,
Na mwalimu 28.
Matendo ya Mitume
28.
Inasema
Kitabu ni cha Matendo ya Mitume.
tuangalie.
Biblia Takatifu inasema palikuwa na taa nyingi katika orofa ile tulipokuwa tumekusanyika.
Naam, naam, naam.
Kijana mmoja jina lake Eutiko
Kijana mmoja jina lake Eutiko alikuwa ameketi dirishani,
alikuwa ameketi dirishani, akalemewa na usingizi sana.
akalemewa na usingizi sana.
Hata Paulo alipoendelea sana
Mpaka Paulo alipoendelea sana,
kuhubiri akazidiwa na usingizi.
akasikia usingizi,
Akaingia usingizi hata akaanguka toka orofa ya tatu,
akaanguka kutoka orofa ya tatu,
akainuliwa amekwisha kufa.
amekwisha kufa.
Paulo akashuka akamwangukia, akamkumbatia akasema, msifanye kazi,
Naam, naam, msifanye ghasia,
maana uzima wake ungalimo ndani yake.
maana uzima wake ungalimo ndani yake. Mwalimu wangu, kuna fundisho kwamba ama ni dhana ya watu ambao anasema kwamba, wacha tuangalie, anasema kwamba mtu akifa azikwe.
Na mwalimu
Anasema kwamba ende ucheze na malaika, ati go dance with angels.
Angels.
Hiyo ni uongo, hiyo ni uongo. Kwanza tumeonywa. Msaidia Wathesalonike wa kwanza 4:13.
Wathesalonike ni wa kwanza 4 mstari wake ni wa 13.
Naam, naam,
Biblia Takatifu inasema hii, wacha nisome mwalimu.
inasema
Thesalonike wa kwanza 4:13 inasema, lakini ndugu, hautaki msijue habari zao waliolala mauti.
naam, lakini ndugu, naam, naam,
Inaendelea ikisema, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini.
naam, msije mkahuzunika kama watu wengine wasio na matumaini.
Inasema maana ikiwa tuamini ya kwamba
Mwalimu wangu komea hapo. Tumeonywa kwamba tusifadhaike sana tukawa kama watu wasio na tumaini. Sasa kama mtu amekufa alafu nasema kwamba ameenda kudance na malaika, hivi akienda kudance na malaika, mtu akizikwa amalize mwaka, ukienda kufukua shimo ambaye alikuwa mpaka upate mizogo yake. Hivi alienda kudansi na malaika akaacha mwili wake? Mwalimu wangu, alienda kudansi na malaika akaacha mwili wake?
na mwalimu mwalimu hizi tu
Na wale ambao wanasema kwamba mtu akifa anaenda mbinguni, hivi alienda mbinguni bila mizogo yake? Kwa sababu mtu akizikwa amalize mwaka, bado ukifukua shimo hiyo utakuta mizogo yake. Sasa mbinguni alienda kivipi? Alienda bila mizogo yake?
wanasema wenyewe.
Mwalimu wangu, Ayubu 14,
Na mwalimu Ayubu 14:10 kitabu ni cha Ayubu.
Ayubu 14:10 inasema,
Lakini mwanadamu hufa
lakini mwanadamu hufa, hufariki dunia.
hufariki dunia. Naam, mwanadamu hutoa roho, mwanadamu hutoa roho,
Naam, naam, mwanadamu hutoa roho, naye upo wapi?
naye yupo wapi?
Na tuliona katika Ayubu 27:3 Biblia imetuambia kwamba, ama Mhubiri 12:7 Biblia ilituambia kwamba mavumbi huyarudia mavumbi, alafu pumzi hurudia mwenyewe. Kwa hivyo Ayubu anauliza tena, soma mwalimu wangu,
Inasema lakini mwanadamu hufa
lakini mwanadamu hufa, hufariki dunia.
hufariki dunia. Inasema naam, mwanadamu hutoa roho,
Naam, mwanadamu hutoa roho, naye ipo wapi?
naye yupo wapi?
Kwa hivyo tumeona kwamba binadamu anapokufa anatoa roho. Na mwalimu wangu, wengine wanasema kwamba Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi.
Naam
Hiyo ni uongo na ni kosa la jinai, kwa sababu hivi wacha tufikirie kiundani kidogo.
kabisa.
Hivi Mwenyezi Mungu akitoa pumzi yake, alafu mtu anasema kwamba roho, Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Hivi mwalimu wangu,
Naam mwalimu,
stima Stima huwa stima wakati inapotea uende kwa Kenya Power.
Naam. Naam.
Hivi utaenda kwa Kenya Power uulize kwamba nataka ile stima yetu, utaijua?
Mwalimu, mimi sijui hapo. Wewe sijua.
Huwezi jua.
Naam.
Sasa watu wanatoa akili wapi ya kusema Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi? Hiyo ni uongo na ni kosa la jinai. Mwalimu wangu, Ayubu 12:10.
Naam mwalimu. 12:10.
Soma.
Inasema hivi.
Naam.
Inasema ambaye nafsi yake kila kilicho hai
Naam. Ambaye nafsi yake huwa kuwa kilicho hai i mkononi mwake.
i mkononi mwake, na pumzi zao wanadamu wote.
Naam.
Inasema
Na pumzi zao wanadamu wote.
naam.
Inasema, je,
Inasema je, sikio silo lijaribialo maneno?
basi sasa mimi nimekuja kuambia kwamba mtu akifa mawazo yake imepotea kabisa, wala kumbukumbu lake limeishia. Sasa mwalimu wangu, Ezekieli 15:5.
Naam. Ezekieli
Ezekieli 15:5 Inasema, naam, inasema
15:5. Kitabu ni Ezekieli inasema 15 mstari wake ni wa 5.
inasema,
Inasema hivi, tazama ulipokuwa mzima
naam, tazama ulipokuwa mzima
haukufaa kwa kazi yoyote,
haukufaa kwa kazi yoyote,
sembuse ukisha kuliwa na moto
sembuse ukishaliwa na moto na kuteketea, hautafaa, hautafaa kabisa, kwa sababu watu walio hai ndio wamsifuo Bwana, wala sio wafu wamsifuo Bwana.
na kuteketea.
Ukishakufa wewe ngojea siku ya hukumu. Mwalimu wangu, wajua Biblia inatumika kufundisha kweli, na watu wengine wanatumia Biblia kwa kudanganya watu.
Naam mwalimu.
Kuna andiko ambayo inatumika sana na wachungaji kudanganya watu kwamba mtu akifa anaenda mbinguni. Mwalimu wangu, 16:23, hii andiko inatumika sana kudanganya watu.
Naam mwalimu. 16:23.
Naam, kitabu cha Luka.
Kitabu kipi? 16:23.
Naam.
Kitabu ni cha Luka.
Naam, mwalimu wangu, haraka haraka sina muda.
Naam mwalimu. 16.
16:23 Luka.
Kitabu ni cha Luka.
Inasema, naam, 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 basi kule kuzimu, naam,
Inasema hivi mwalimu wangu. 23. Inasema basi kule kuzimu aliinua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake.
naam, naam, naam.
Akalia akasema, E Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye nje kidole chake majini.
Akaingia akasema, Baba Ibrahimu, nihurumie. Kwa hivyo tumeona andiko hii andiko kianza 19 ni kisa cha Lazaro na tajiri, ambaye Lazaro alikufa na Yesu akatumia mfano huo, lakini watu wanatumia kwamba Lazaro alikufa na akaenda mbinguni. Hiyo sio kweli. Yesu alitumia mfano kwa kisa hicho, kwa sababu hakumaanisha kwamba Lazaro alikufa akaenda mbinguni. Hakumaanisha hivyo, mwalimu wangu.
Na mwalimu.
Marko 4:34.
4:34, kitabu ni cha Marko.
Yesu alitumia mfano, hiyo si uhalisia, alitumia mfano.
Inasema wala pasipo mfano
Naam, wala pasipo mfano hakusema nao.
hakusema nao, lakini awaeleza wanafunzi wake wenyewe mambo yote kwa faragha.
Kwa hivyo tumeona Yesu alitumia mfano, wala pasipo mfano hakusema neno lolote. Sasa mwalimu wangu, pia katika Zaburi 6:5
Na mwalimu. Zaburi 6 mstari wake ni wa 5.
inasema, naam, 6:5, naam,
Inasema hivi, Zaburi 6:6:5. Acha nikaifikie mwalimu wangu.
naam,
6 mstari wake wa 5 inasema, maana mautini hapana kumbukumbu lako,
naam, maana ati mautini hapana nini?
kumbukumbu lako.
Na wale ambao wanafanya ukumbusho wametoa fundisho wapi? Wametoa, wakuja tuambie kwamba Hayo maandiko ametoa wapi ya kufanya ukumbusho wa mtu ambaye aliyekufa?
Wanasema
Hiyo ni fundisho potovu. Mwalimu wangu, kwa Korani 6:41, piga sherehe yake
Na mwalimu 6:40 na ngapi?
na moja.
Inasema sura 41 mjuzi wake inasema,
Naam, mchuzi wake, kwa sababu hawa ndugu zangu pia, hawa ndugu zangu ambao wako hapo Waislamu pia wako kwa hiyo hiyo njia. Mwalimu wangu, soma haya na
naam, inasema haya yanaonyesha kuwa makafiri wa zama hizo
makafiri ya zama hizo.
walikuwa afadhali katika itikadi yao juu ya uweza wa Mwenyezi Mungu kuliko hao Waislamu wa zama hizi.
Naam, naam, ati kuliko hao Waislamu wa zama.
Wa zama hizi wanaomba
Naam, ati wanaomba nini?
mizimu na makaburi na majini.
Naam, naam, na majini.
Inaendelea kusema wanasema bla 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 bla
Komea hapo mwalimu wangu. Wanaomba mizimu, makaburi na majini.
na majini.
Hiyo ni Korani imesema. Ndugu zangu hapa wamepotea kwa sababu wanaomba mizimu, wanaomba makaburi, wanaomba majini. Mwalimu wangu, wajua Muhammad alikufa ama bado yuko hai?
Na mwalimu alikufa.
Alikufa.
Naam
Kama alikufa, kuna Waislamu huwa wanasema tumsalie mtume.
kabisa.
Unamsalia mwenye amekufa?
Ni hao wana swali.
Huyo ni ibada ya watu waliokufa, kwa sababu Biblia imetuambia kwamba Mungu ni Mungu wa watu walio hai, sio waliokufa.
Naam.
Wakisema tumsalie mtume, hiyo ni uongo, uongo. Mtu amekufa huwezi ukamwombea, uongo. Mwalimu wangu,
Naam mwalimu.
Mhubiri
Naam.
ama nisomee katika Zaburi 33 13 13:3. Zaburi ya inasema Psalms,
13:3. Kitabu ni cha Psalms. Inasema, e Bwana Mungu wangu, uangalie, uitikie, uyatie nuru macho yangu,
Ee Bwana Mungu wangu, uangalie, uitikie, uitie nuru macho yangu,
nisije nikalala usingizi wa mauti, nikalala usingizi wa mauti.
ati nisije nikafanya nini? Naam.
Inaendelea ikisema,
Kwa hivyo tumeona kwamba Daudi anasema, ee Bwana, nisije nikalala usingizi wa mauti. Mwalimu wangu,
naam,
tunapokaribisha maswali, nikimalizia malizia mwalimu wangu, Zaburi 88 88:10,
naam. 88:10 Kitabu ni cha Zaburi inasema hivi, wafu je, utawafanyia miujiza?
soma. Inasema, je, wafu, je,
Utawafanyia miujiza?
hiyo Daudi anauliza ama Mungu anauliza, anasema, je, wafu utawafanyia miujiza? Soma.
Inasema wafu je, utawafanyia miujiza?
Inasema, je, naam,
Au waliofariki watasimama na kukuhimidi?
au waliofariki watasimama na kukulimidi?
Fadhili zako zitasimuliwa kaburini,
Ati fadhili zako zitafanya nini?
zitasimuliwa kaburini.
Fadhili zako zitasimuliwa kaburini. Kwa hivyo Mungu hawezi kufanya miujiza kwa watu waliokufa, bali walio hai. Mwalimu wangu, kimbia katika kitabu cha Isaya nikimalizia.
Naam,
Isaya 38:10
inasema 8:10, nalisema katika ustawi wa siku zangu
mpaka 12. Na alisema, katika ustawi wa siku zangu
nitakwenda kuingia malango ya kuzimu.
nitakuja kuingia mlango wa kuzimu,
Nimenyimwa mabaki ya miaka yangu,
nimenyimwa mabaki ya miaka yangu.
nalisema sitamwona Bwana,
Nalisema sitamuona Bwana, yeye Bwana,
yeye Bwana katika nchi ya walio hai.
katika nchi ya walio hai.
Sitamwona mwanadamu tena
Sitamuona mwanadamu tena
pamoja na hao wakao duniani.
pamoja na hao wakao duniani.
Kao langu limeondolewa kabisa.
Basi tumeona mtu amekufa, hawezi kurudi tena kuhusiana kurudi tena kwa watu wake. Kumbukumbu lake limesaulika na Hamna haja ya kufanya ukumbusho wake. Mwalimu wangu, nisomee katika kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza 15:20 mpaka 23.
Na mwalimu 15:20
Mpaka 23.
Wakorintho ni wa kwanza.
Naam.
Inasema hivi mwalimu wangu 15:20.
Naam. 15:20 mpaka 23.
Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu,
Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu,
limbuko lao waliolala.
limbuko lao waliolala.
Maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu,
Maana kwa vile mauti ililetwa na mtu,
kadhalika ni kiama ya wafu ililetwa na mtu.
naam,
Kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa,
kama katika Adamu wote wanakufa,
inasema kadhalika na katika Kristo wote watauishwa.
naam, naam, katika Kristo wote
Watauishwa.
watauishwa.
Naam.
Kwa hivyo tumeona katika Kristo wote watauishwa. Kwa hivyo tumeona hakuna ambaye anakufa ambaye anaenda mbinguni direct. Hakuna, hakuna, hakuna. Mwalimu wangu, fungu la mwisho, Daudi si alikufa?
Naam mwalimu. Naam. Naam.
Alikufa kitambo, sio?
Kabisa. Kitambo sana.
Na watu wanakufa siku hizi, sio?
Watu wanakufa pia.
Na wanasema anaenda mbinguni, sio?
Kabisa.
Nisaidie Matendo ya Mitume 2:29.
Inasema 29, waume ndugu zangu, niwie radhi niseme kwa ujasiri mbele yenu
Naam. Naam. Waume ndugu zangu, iwe radhi niseme kwa ujasiri mbele zenu
habari za baba yetu mkuu Daudi,
habari za baba yetu mkuu Daudi,
ya kuwa alifariki
ya kuwa alifariki akazikwa,
akazikwa, kaburi lake liko kwetu hata leo.
na kaburi lake liko kwetu hata leo.
Inasema
Basi mwalimu wangu, komea hapo.
naam,
Tumeona kwamba kaburi la Daudi liko kwetu hadi leo. Kwa hivyo wale wanakufa wanaenda mbinguni, hiyo ni mawazo ya watu na ni fundisho potovu. 20:36 Matendo ya Mitume.
inasema hivi mwalimu wangu
Basi tunakaribisha maswali.
20:36, alipokwisha kunena haya, akapiga makoti akaomba pamoja nao wote.
Naam. Naam. Asante. Tunapiga magoti, tunaomba kwa ajili ya kipindi cha maswali. Tunaomba. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa wema na fadhili zako wakati kama huu. Tujalie neema yako hata tunapoendeleza mkutano huu, ukaweze kuwa pamoja nasi katika imani. Tunakushukuru kwa wema na fadhili zako. Mwalimu ambaye anayekuja ukaweza kumjalia na akaweza kunena mapenzi yako, akaweza kunena maneno ya kinywa chako, kwa sababu umetuagiza kwamba tujifunze kwako, Mfalme amani. Tunakushukuru toka sasa hata milele, katika jina safi la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini.